Sio gubu. Babu, niaishe niende mwanangu.
Ah, poa mwanangu, buku mbili.
Ah, buku mbili wapi ndugu yangu? Mwanangu mimi nina buku rafiki yangu. Wewe nirushe tu hapo mara moja klabu hapo.
Basi poa, twenzetu mwanangu.
Mwanangu namwahi bwana. Vipi? Poa sana mwanangu. Da, asante sana. Sema uko sharp fast mwanangu. Sasa pale nilisahau kukuambia kwamba nataka yani iende irudi, yani unipeleke na kurudi.
Kwani na kurudi kwenda na kurudi. Ah, hamna brother, utakuja kunichezesha. Bora wewe nipe tu mimi nigeuze.
Yani sikugandishi. Faster tu. Wewe niambie tu bei gani fresh.
Basi kama hautoganda mimi nitakufanyia mitatu.
Wewe fanya hivyo kwa sababu yani mimi sikai sana. Dakika kadhaa tu nishamaliza fresh.
Brother, utakuja kunigandisha.
Yaani sikugandishi mwanangu, dakika kadhaa tu mimi nitakuongeza na kupa 5,000.
Au sio?
Eh. Sema fanya hichi. Simu yako niazime mara moja nimpigie jamaa ili mradi mimi nisiende huko tufupishe muda. Pate tufanye tuondoke. Una mzigo unaochukua tu hapo. Ah, poa. Da. Shatoa loke. Oya. Mimi ndo nipo hapa mwanangu, niko hapa hapa tulipoachana siku ile. Umetoka nje? Au tulipoachana siku ile, sasa mimi ndo nimesimama hapa. Ah, nyuma yake. Nyuma yake, nyuma yake. Nyuma yake na.
Ukashanipiga.
Oya boda. Vipi?
Brother, unajua sikia nikwambie kitu.
Kama kawa.
Kuna mshikaji nimemchukua pale, akaja pale kijiweni kwangu. Nimemchukua nimemleta mpaka hapa.
Ndio.
Baada ya kufika hapa, ananiambia sikiliza mwanangu, niazime simu yako, nimpigie mshikaji ili anipe ule mzigo niliofuata hapa. Nikamwambia basi poa, hamna noma. Mimi kweli nikachukua simu nikampa. Baada ya kumpa jamaa namuangalia simuoni tena, akaondoka na simu yangu.
Sasa unampeje mtu simu humjui?
Hata kama lakini basi kipindi hichi cha Ramadhani brother, ndio maana tunashindwa kuwasaidia watu wengine kwa vitu kama hivi hapa. Mtu unamwamini afa anakufanyia mambo kama haya brother.
Pole mwanangu. Hebu nipeleke hapo kwa fundi Oza. Pole sana mwanangu, pole. Ah, pole pole mwanangu. Jikaze ndio ukubwa huo. Jikaze.
Mmoja wewe umefeli.
Nimefanya nini?
Mimi nakwambia yule jamaa pale mimi nishampiga. Wewe unaenda unamzugazuga ili kumuondoa pale.
Sasa wewe unataka mimi nifanyeje? Wakati mimi tayari ulivyoondoka na ile simu pa mimi nikatokea. Nilipotokea ndo nikaondoka naye. Wewe unataka nifanyeje?
Sasa hicho ndio ulichofeli. Wewe ungemtisha hata kama wewe labda maneo wale mawasiliano. Kuna bodo unajua anamuogopa mawasiliano.
Bora kidogo. Au magoda aogope mawasiliano kweli. Magoda anaogopa Silva.
Sasa Simba si ndo mawasiliano.
Ndo Silva sio mawasiliano. Acha kufeli.
Sasa sikia. Ulichokifeli chengine. Yule jamaa wewe mimi nimerudi bwana. Nauliza madogo hamjamuona mshikaji yule anambia, oh yule kaondoka na ule bodaboda alikuleta wewe. Hapo ndio ulipofeli.
Sasa wewe unataka mimi nikae mpaka saa ngapi?
Sasa wewe umeenda naye wapi? Kama kule angekushtukizia.
Hamna, mimi sina kabisa, nimemkimbia sababu hata na ule mwenyewe mimi sijaamka. Kwa sababu pale kwa lazima nimuondoshe. Kwa sababu wala angeweza kukufuata nyuma nyuma akikuona. Hapo ingekuwa shida.
Kuona ule hujamkuta.
Mimi nimempaje na huyu?
Basi sikia, hiyo buku ulionayo utampa. Ah, buku nimekupa mpe wewe, hujampa mpe konda.
Sikiliza. Sikiliza. Yaani wewe sio unafanya tamaa. Huku utaenda safari zetu nyingine. Wewe unatakiwa sasa hivi ulipe. Mimi sina shilingi kumi.
Basi sikia. Tushuke kwa Kinyang'onyo.
Kwa nini usishuke kidato?
Ah. Tushuke Roma bwana, alafu tuende kwa Kinyang'onyo.
Okay.
Kwa sababu kuna mtu tunaye tuchekeche.
Unaweza tukapata kimeo. Basi poa.
Unajua ile simu ndo imenipotea kweli.
Una simu Medi? Medi una simu wewe?
Serious babu, naitolea wapi simu sasa?
Medi, hujaitia kichwani huko?
Sija nifiche wapi babu mwanangu? Nifiche wapi? Sasa mimi simu ya nini?
Medi ushanipiga Medi.
Sasa nakupigiaje mimi kuna muda ambao nimeondoka nimeenda sehemu kujisaidia kula chochoro yote mbali kukaa mbali na wewe.
Medi, mimi kila saa nakwambia kuwa serious na vitu, kuwa makini na vitu. Medi, wewe unaaminika?
Sasa mimi nikupigie wewe basi.
Medi ushanipiga. Mimi nakujua vizuri Medi, nakujua vizuri, uaminiki wewe, una maana, ushanipiga Medi.
Simu sina, humu mote sina. Sasa unakasirika nini? Ah, sema nini mudi unajua? Jua kali. Saumu kama inataka kunibana hii.
Hatari.
Au sijui. Msosi upo pale.
Mtoto nini?
Ah. Boga, kumbe nimefunga. Ah. Poa. Sema nini babu? Hizi hela tunazopiga sijui hata tunazifanyia nini rafiki yangu? Daily yani mwanangu tunafanya kazi, piga hela kutosha. Na kama sasa hivi mwezi wa Ramadhani daily sisi tunafanya kazi kila siku tu pia kwenye madili 10 na feli moja na feli mawili basi.
Yaani in short hatuna maendeleo.
Ndio hatufanyi kitu ambacho kimenyooka. Kwa hiyo mimi ningeshauri babu tu ungefanya hata kama biashara yoyote ile labda.
Mimi nina wazo. Kwa nini tukipata pesa nusu tukazitoa sadaka? Yaani
Sadaka?
tukazitoa sadaka tuljaria.
Sadaka? Wewe pesa gani ya sadaka? Pesa sadaka unamwibia mtu afu ukatoe sadaka? Wewe bogazi kweli. Hii sio pesa ya sadaka. Sisi tunachotakiwa pesa tukipata kama hivi, tusiwe tunaitumia, tusiwe tunaila, tusiwe tunafanya sijui nini. Pesa tukiipata tunatakiwa tuanzishe biashara yoyote.
Yaani kama sikukuu inakuja twenda pale Kariakoo, viatu tunauza.
Hey, tungeingiza hela fresh.
Okay, basi anyway. Muda tayari sasa hivi. Naanza tuanze tu msikitini basi sasa tukapata kichwa pale.
Sasa kuhusiana na mambo yako kijana, we tayari ushaanza kukua. Safari ijayo nikija sio tena na kukuta huna mwenzi wako. Safari ijayo natakiwa kuwa na mwenzi wako, kwa sababu mpaka sasa hivi umri unakwenda. Hayo mambo mengine sijui itakuwa mahali, sijui nini nini, hiyo itakuwa juu yangu. Kwa hiyo wewe swala lako na jukumu lako tu ni kutafuta mwenzi wako Ili mwaka ujao nikukute una mwenzi wako, sio tena nakuja ndo hivi hivi kijana tunakwenda hivi. Ujana una mwisho.
Cha kwanza mimi nashukuru shekhe. Kuhusu jambo hilo shekhe wangu, kusema za ukweli, mtu ni naye, kuna binti mmoja anakaa maeneo ya Taveta anaitwa Bi Tauhida, lakini prosesi za ndoa na namna nyingine bado hazijafanyika kwa sababu mambo hayajakaa sawa, lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu kila kitu kikaa sawa, basi na mimi nitafanya nusra.
Humo tutatia sisi nguvu, usijali. Wewe twende na process zako, sisi humo tutatia nguvu.
Basi mimi nashukuru kusikia hayo, lakini tukiachana na hayo shekhe, kuhusu swala ambalo tunafanya kila mwezi mtukufu wa Ramadhani, swala la kufutarisha. Mara hii nafikiria kwamba tungetoka hapa misikiti ya jirani tukaenda walau misikiti mfano labda Jang'ombe au maeneo ya Daraja Bovu ama Mboriborini. Nimejaribu kupitia kila swala ya magharibi, lakini nakuta kuna waumini wengi sana wanakwenda kufanya ibada, lakini swala la kuwa na futarisho kwa siku ambazo najitahidi kwenda kufanya ibada pale sijaliona. Kwa hiyo nahisi kuna haja ya waumini wote kukaa pamoja kwa ajili ya kupata futarisho la pamoja inshallah.
Mimi ninachokipenda kwako, hujawahi kuvuruga. Siku zote huwa unafanya mambo kwa utafiti. Sasa ni wewe kuniletea bajeti kama unavyofanya siku zote. Mimi nikukabidhi fedha, uliendeshe kama unavyoendesha siku zote, kwa sababu hilo mimi sijawahi kufeli kwako. Kwa hiyo kwa sababu hujawahi kunifelisha, mimi nafikiri kama unavyofanya siku zote, kokote utakaponipeleka mimi ndipo nitakapofuata. Kwa hiyo katika hilo mimi sina pingamizi na wewe. Utakaponiambia kwamba twende sasa hivi Jang'ombe, sawa, ama twende huko Daraja Bovu, ni sawa, wewe ndo ambaye utanipeleka. Kwa hiyo bado swala liko upande wako. Wewe ukishakamilisha niambie, mimi nitakukabidhi fedha kiasi kile ambacho utaniambia.
Basi inshallah shekhe wangu, mimi tofauti na hayo nitakuwa sina mambo mengine, ila tunashukuru kwa sababu umekuja walau kutuona, tunashukuru sana.
Hilo halina shaka kabisa. Yaani ondoa shaka. Mimi kuja hivi ni kawaida, labda tu Mungu akichukua roho yake.
Akuweke kwanza inshallah.
Amina inshallah. Basi hilo halina shaka.
Basi haya inshallah.
Naona na mida yenyewe hii.
Mida karibu na alasiri tena.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nikuache hapa na mimi nikajiandae, maana nilitaka tufuatane angalau adhana ikitukuta njiani tuingie msikitini, lakini lazima nikavae kanzu ili alislamu nadhifu.
Sawa. Inshallah. Fanya hivyo basi.
Basi inshallah.
Na lile swala langu lingine nilokuwa nakwambia mwanzo pia ulishikilie.
Sawa, niko nalo akili.
Naam, hello. Wa alaikum salam. Wakati unanipigia nilikuwa msikitini. Naam. Sawa, lakini kwanza naomba nisikilize mimi. Sasa nisikilize mimi kwanza, alafu baadaye tutaendelea nayo maongezi yetu. Nilikuwa nahitaji kile kiasi cha pesa unitumie. Aha. Nitumie ambacho kipo kwa sasa. Nitumie ambacho kipo kwa sasa. Hapana, hizo nyingine ukishakwenda benki utatoa baadaye. Sasa hivi nitumie ambacho kipo. Sawa? Sawa? Ndio. Nitumie kwenye simu kama tunavyofanya kila siku. Namba ndio ile ile, sawa. Hizo nyingine itakuwa baadaye, itakuwa vizuri. Sawa? Aya, kwaheri eh? Sawa.
Sikia.
Nini?
Tulia.
Tuweze tukaswali kwanza.
Tumfuate yule jamaa.
Si tunaswali dakika moja.
Shehe, babu, we nini? Tufuate Mwarabu, pesa inatembea ile pale.
Kwa tutaswali saa ngapi sasa?
Hata baadaye. Hata ukiswali.
Swala ipo sio?
Swala ipo, pesa hamna.